Ndani ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, begi kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo teke michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mengi ya kimichezo tunaenda kuyazungumza, hususan kuhusiana na masuala mazima ya usajili, lakini pia timu yake ya Simba namna ambavyo inavyocheza kwa hivi sasa. Yeye kama mwana Simba, uelekeo anauona wapi? Mkono uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sifa zake zimwende yeye. Mimi kama mimi naona mwelekeo uko vizuri, hususani tupo Kagame. Tumepeleka timu, lakini ukiangalia Steven Barker anatafuta chemistry ya timu kwa wachezaji ambao walioingia ili kujua kama anaendana na mfumo wake. Leo kwangu mimi nampongeza sana Steven Barker, kila mchezaji amempa nafasi, na hata kuna baadhi ya wachezaji wengine hawachezi namba zao asilia. Kama tumemwona Mligo ametoka fullback namba 3 anacheza na namba 4. Kwa hiyo kocha anachagua, je, kama siku imetokea timu labda ina shida ya namba 4, umeelewa, je, Mligo anaweza akazima. Kwa hiyo kwangu mimi Steven Barker amefanikiwa kwa 90%, hizo 10 na mwachia Mungu, lakini kwa pre-season ya Kagame kwa Simba imefanikiwa sana.
Shebi, Roja kumrazi. Roja, kuna baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema timu haichezi vizuri kule Kagame kutokana na Simba hawajafunga bao lolote mpaka hivi sasa na hawajaruhusu bao. Watu wanataka kuona mabao, wanataka kuona mpira wa kasi.
Unajua mshabiki wa mpira siku zote anapenda mazuri, lakini viongozi wanapambana sana mradi timu iwe katika mstari. Lakini mshabiki wa mpira hawezi kumzuia hisia zake, kwa sababu mshabiki wa mpira moja tu anataka timu ishinde. Lakini ukiangalia siku tumeenda pre-season Kagame. Kagame sio michuano midogo, sio michuano mikubwa, lakini sio michuano ambayo labda unaweza kupata hata linki za CAF, umeelewa? Kwa hiyo hata ukiangalia kikosi cha kwanza, wachezaji walioanza kikosi cha kwanza cha Simba alikuwa hakuna hata mmoja. Ile mechi ya kwanza ile. Kikosi cha hii mechi ya pili tumeona wachezaji watatu ambaye Chama, Oula na Shomari Kapombe, lakini ikaenda dakika 34 Kapombe akaumia akatoka. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikamjaji kocha, umeelewa? Na wakati mimi najua kule tupo Kagame na kombe lenyewe ni kombe ambalo sio labda la kupata renki za CAF, umeelewa? Ni kama vile mashindano ya hisani, lakini unapochukua kikombe kuna ile seme kuna ile rhythm fulani ya timu kama timu mafanikio Kwa sababu hata wenzetu tuliona walichukua Toyota, umeelewa, walikwenda kule South Africa, na hata leo wajumbe wao wananadi sera zao pia wanalijumuisha nini Toyota Cup, umeelewa? Kwa hiyo kombe linapokuwa pale uwanjani, timu ya mpira inatakiwa ishindane, lakini sisi tumeenda kule kwa malengo mawili. Moja, kushindana; pili, kuangalia maingizo mapya ambayo yaliingia katika klabu. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya rotation mchezaji mmoja mmoja ili kupata kitu ambacho kilichokuwa bora, lakini mimi naamini chini ya Steven Barker tutakuwa na timu mzuri sana inshallah. Tutakuwa na timu mzuri sana.
Simba inaenda kuwa na timu nzuri mpaka hivi sasa, namna ambavyo unavyotazama kikosi chako, wachezaji wako wapya, mchezaji ambaye anaimbwa kwa kweli kwa sana ni Mohamed Doumbia.
Unajua Doumbia kwa namba zake hazimkatai, amefunga goli 17 kule kwake alipotoka. Ni mchezaji mzuri, striker namba 9, na hata ukimwangalia yule Doumbia ana nguvu, anafunga, umeelewa, anafunga magoli ya kichwa, ana control mguuni, upo mguuni mpira. Kwa hiyo mimi naamini kama kweli Simba watalihitaji kombe, mechi na Singida Doumbia atafunga.
Mechi na Singida,
Doumbia atafunga. Ni mchezaji mzuri sana yule. Ni mchezaji mzuri. Na mimi labda nishaliona, tutaifanyia mpango, tutaingilia kati, tutawaita wafalume wa pwani na wabara ili waende wakampush Doumbia ili aweze kufunga mechi na Singida.
Kwa maana gani Mkono tayari washaanza kumchezea kijana ama
Amna, mimi hapa nimeona tu labda kuna hivyo viashiria, lakini sababu mpira wa kibongo tunajua na wenyewe. Kwa hiyo kama kuna Mungu labda kuna kitu zaidi amekupa, itabidi wasaidie na wenzako. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama kweli Steven Barker yupo serious, kama kweli tunataka kweli kombe la Kagame, na kama kweli ataweka full mkoko ambao sisi tumekizuia kikosi chetu, si ndio eh? Doumbia atafunga mechi na Singida atafunga.
Mechi na Singida Doumbia anaenda
Atafunga na hata hela usiweke. Kama ataanza kikosi namba 1 cha Simba Sports unachokijua wewe, afu Doumbia asimamishwe namba 9. Doumbia anafunga na pesa usiweke. Doumbia anafunga hiyo mechi na Singida.
Kwa Doumbia anasubiria Singida.
Kama Simba. Yaani nikwambie kitu kimoja, Simba ukiangalia yale mashindano ratiba pia imebana. Tarehe 7 ndo finali, tarehe 8 Simba Day. Umeelewa? Kwa hiyo hapo Simba wao wenyewe sasa kuchagua kuendelea na mashindano ama kutoka ili mradi wawai Simba Day. Lakini ukiangalia sana Simba anaweza kucheza mpaka finali, Wakala ndege tarehe 7, tarehe 8 wakawa kwenye Simba Day. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba kweli wako serious, wanalitaka Kagame, Simba utaiona mechi na Singida. Sio hizi mechi mbili za mwisho, hizi za kwanza, hapana. Mechi na Singida ndio utaiona Simba.
Burudani itapatikana.
Na yule anafungwa Singida na Dumbia atafunga.
Mkono wa watani zenu wa jadi Young Africans hivi sasa wanatamba kweli kweli, wanasema wenyewe wamezima zote wamewasha moja. Peter Shalulile anazungumzwa kweli kweli, wanasema ni miongoni mwa mshambuliaji hatari barani Afrika.
Nisiwe mchoyo wa fadhila. Unapozungumzia top striker namba 9 kwa sasa ni Peter Shalulile. Wewe ukizungumzia forward wa tatu bora ambaye unakuta Peter Shalulile, unamkuta Mayele, unamkuta Imam Ashour. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwa sasa wana daraja lao ni kubwa sana, na Yanga kumchukua yule kuna mawili. Aidha kuongeza thamani ya Yanga, kwa sababu unajua Yanga inafanya vizuri ndani, lakini ukienda katika mipaka ya nje Yanga haijulikani. Kwa hiyo mchezaji mkubwa kama yule anapokuja, moja ni kuongeza marriage ndani ya timu. Mfano ligi ya Saudia silikuwepo, lakini kulikuwa hakuna hata mtu ambaye alikuwa anaangalia ligi ya Saudia, walikuwa watu hawaiangalii, watu hawaifuatilii, lakini tulivyoona walivyoenda kule kina Mane, kina Ronaldo, umeelewa? Na wachezaji wakubwa wakubwa wengine, tumeona sasa mtu kabisa analipia kingamuzi cha Azamu ili mradi kuangalia ligi ya Saudia. Kwa hiyo kwangu mimi Peter Shalulile ameongezea marriage Yanga, na Yanga sasa hivi itaanza kufuatiliwa kwa sababu mpaka sasa hivi watu wana Google, huyu Peter Shalulile ameenda Yanga. Hii Yanga inamilikiwa na nani? Moja, GSM anajiuza, umeelewa eh? Kwa sababu huwezi kuwa mkubwa bila kusajili watu wakubwa. Kwa hiyo hata mimi pia natamani tajiri wangu Mohamed Dewji angetuletea hata mchezaji mmoja mkubwa ambaye anawika kwa sasa, mfano kama Gilimugisha ama labda Imamu Ashour, umeelewa, mchezaji ambaye tayari kashapita kwenye vilabu vikubwa, umeelewa, ili kuitangaza Simba. Umeelewa, japokuwa Simba tayari imeshajitangaza kutokana na matokeo yake. Ujue timu inajitangaza katika vitu viwili. Kama sasa mchezo wa ngumi. Wewe unapocheza labda ngumi kilo 56 kwa sasa au kilo 57, huwezi kuwa bora bila kumpiga Ibrahim Class. Kwa hiyo Simba kwenye hizi timu kubwa amechukua matokeo zile National, amemtoa bingwa Zamalek Misri. Kwa hiyo Simba tayari alishajitangaza. Lakini sasa Yanga pia anafanya kila njia. Ndani ka dominate kila kitu, amechukua ubingwa mara 5 mfululizo, amemfunga Simba mara 6. Lakini ukitoka katika nje ya mipaka ya Tanzania, Yanga haonekani. Umeelewa dadangu Mwanaisha? Kwa hiyo sasa mimi naona hapa moja wameongeza mileage ya klabu, yani kama klabu ijulikane, klabu itambulike. Lakini mimi pia vile vile wasasi wangu wasimpeleke Singida. Wasiwasi wangu wasimpeleke Singida kwa sababu
Kwa maana gani mkono?
Yanga bwana hawaeleweki, wanaweza labda akakaa labda miezi 6 wakamtoa Singida, mbali na vile vile Singida naye ijulikane. Wale tunajua wale mjomba na shangazi.
Kwa unamwona Young Africans wakiweza wakamtoa kwa mkopo dirisha dogo.
Inawezekana. Sababu yule sasa ukimfuatia sana si ana injury yule. Ana injury yule. Sababu hata ukiangalia kule amecheza si mechi 13. Amefunga goli 3. Kwa hiyo ukiangalia yule ana injury, alafu pia umri tayari ushaenda. Kwa hiyo tunazima maiki kidogo. Wasiwasi wangu wasimpeleke Singida. Kwa sababu tunaona wachezaji ambao kifeli Yanga anakwenda Singida. Mfano tumeona kina hao Domalo, sijui kina Balakonte, umeelewa? Kina Sheani, umeelewa? Kina Chikola. Au sio hao? Sio wachezaji wa Yanga hao. Wanakwenda wapi?
Singida kwa mkopo. Wanatoka katika timu tofauti tofauti kwa
Wanatoa?
kwenye timu tofauti tofauti kwa mkopo.
Kwa hiyo timu namba 1 ni ipi?
Wachezaji wao wana uhusiano mzuri.
Wengi 90%.
Singida wana.
Kwa hiyo na mimi pia wasiwasi wangu kwa sababu mpira wa kibongo sisi tunajua wenyewe. Anaweza akaja mechi 5 mechi 6 asifunge, mwisho siku akapata injury, dirisha dogo, bwana wewe cha kufanya nenda Singida, sisi tutafute mbadala wako. Yaani si kama Pacome. Kwani Pacome si yule pale? Kwani injury si miezi 6? Lakini msemaji wao akasemaje? Si atakosa msimu mzima. Umeelewa eh? Watamtoa kwenye system ya usajili.
Ya usajili.
Kwa hiyo na mimi vile wasiwasi wangu Peter Shalulile kumpeleka Singida hiyo. Inawezekana kwa sababu mimi wale waga siwaelewi.
Humuoni akifanya vizuri ndani ya Young Africans kwa mantiki hiyo.
Sijasema simuone afanye vizuri. Nimekwambia ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, lakini imeenda hajafanya vizuri. Naamini Yanga atampeleka Singida. Umeelewa eh? Kwa sababu tumeona wakina Damalo au wakina Sinki so wamerudi kwao. Umeelewa? So kwa hata yeye anaweza kukaa miezi 6 kuanzia mwezi huu mpaka kuanzia mwezi wa 9 au huu hapa huu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 hajafanya vizuri, dirisha dogo linakuja. Umeona yule pale huwezi kuvunja mkataba. Yule hela nyingi, kwa sababu nasikia akachukua karibuni B 1.6 yule.
Ili mradi tu kupata umaarufu engineer na mwenzake BJSM. Lakini unakuta labda mechi 10 hajafunga. Unakuta labda ligi, yani ligi inaanza Ibrahim Doumbia goli 12 mechi 10. Pita Shalulile goli 2. Au labda uko na huko amepata enka ni kama Pacome. Umeelewa anaenda wapi? Yaani kama sio Singida. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ndio huo. Lakini tumuombee heri kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa. Tumuombee heri kwa sababu tunasema heri minallah, shari minallah. Akipata shari ni za Mungu na akipata heri pia ni za Mungu, lakini mimi naamini Yanga wana uhusiano mzuri na Singida. Anaweza tu ikaja kutokea dirisha dogo hapa akapata injury wakampeleka Singida kwa sababu ule uwezo kuvunja mkataba, hela nyingi. Hela nyingi sana Mwanaisha. Hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ndio huo, na sisi pia
Unamuona akimaliza kama mshambuliaji bora wa ligi kuu Tanzania bara?
yaani hujanielewa. Mimi nimeshakubali kuwa Peter Shalulile ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia forward bora sasa hivi kwa
Vipi kwa Ibrahim Doumbia, unamuona kama mshambuliaji bora, anaweza kumaliza msimu kwa kama mshambuliaji bora?
sasa mimi Ibrahim Doumbia mimi siwezi kumhukumu kwa sasa hivi. Yaani ndio maana hata wachambuzi wote sasa hivi ukiwaangalia wengi wamekaa 50-50. Huyuko anampa 60, wengine chuma cha Mjerumani kampa 50 kwa 50. Umeelewa? Ansi Rafaeli anasema bwana huyu bwana mchezaji mzuri tumpe muda. Yaani watu wanashindwa kumaliza maneno. Umeelewa? Kwa sababu tuliona pale alipokuja wakina Kouma, Ansi Rafaeli alimsifia sana Kouma, sasa hivi risiti zinarudi. Unajua Kouma ni mchezaji mzuri, technician, ana nguvu, ana speed, chama speed ana kazeeka, sio na nini. Kwa kwangu mimi Yanga amelamba dume. Umeelewa? Akaja kwenye Musa Balakonte, Musa Balakonte ni midfield mzuri ya chini kwa sasa, ukizungumzia namba 6 bora. Huyo ni Ansi Rafaeli huyo. Lakini miezi 6 hayupo. Akaja hapa Andy Boyeli. Umeelewa? Sio forward mzuri tu ambaye amecheza kimafanikio sana South Africa. Ni mchezaji mzuri Andy Boyeli. Sasa hivi Yanga ndo wakati wa kuleta kombe la Afrika, wameleta wachezaji wakubwa, lakini baada ya msimu hayupo. Umeelewa sio vizuri? Damalo sasa hivi ni mchezaji mzuri, atawasaidia sana Yanga, namba 6 mzuri kwa sasa, lakini tumuone achezi.